In the altar is where we will find peace, we will get healing, we will get forgiveness of sin. Na Mungu amesema mizigo yote tumletee nani? Yesu. Ndio maana tulikuwa na juma la maombi kuandaa watu kwa ajili ya kota ya kwanza ya nini? Ya this year. Na tunapoendelea kusoma, tumesoma kitabu ya Revelation 14 verse 17, verse 7. Kabla hatujasoma, naomba tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Muumbaji Mfalme, miguuni pako nimenyenyekea tena mchana wa leo. Asante kwa wema na fadhili zako na umbali umetuleta Mungu wangu. Ninapoenda kunena na wana wako, naomba nididimie ila wewe uonekane. Kila neno ambalo litakalotoka kinywani mwangu lijaze na Roho wako Mtakatifu. Baba, chochote nitakachoenda kukisema waja kitoke kwako. Andaa mioyo ya wana wako ili wasikie neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunapokumbuka maombi ya last quarter ilikuwa inasema praying the three angels message. Praying the three angels message. Na kwa nini hii maombi inarudiliwa? Maana kuna mahali tumetanga mbali na nani? Na Mungu. Na this quarter pia kuna topic inasema worship the three angels message. Worship the three angels message. Na naomba mtu anisomee Revelation chapter 14 verse 7.
Verse 7 nasema, he said in a loud voice,
He said in a loud voice,
"Fear God and give him glory,
fear God and give him glory,
because the hour of his judgment has come.
because the hour of his judgment has come.
Worship him who made the heavens,
Worship him who made the heavens, the earth,
the earth, the seas, the sea, and the springs of water."
the sea and the springs of water. Aha. Hii ni message ambayo kitabu ya Revelation imeandikwa na John. Yohana anapoambiwa haya maneno alikuwa katika kizinga cha Patmos, wakati malaika watatu wanamuonekania. Malaika wa kwanza anasema, fear God and give him glory because the hour of judgment has come. Give him glory who made the heavens, the sea and the earth. This is a call to service. As our church, we have been called to go back to who? To God. There are altars that we have built in our lives ambayo imetufanya tumetengana na nani? Na uso wa Mungu. Tumetanga mbali na macho ya nani? Ya Mungu. Kila mtu katika hali ya maisha yako unajua which altar ambayo nimejenga sitaweza kumfanyia Mungu kazi jinsi inavyofanya nini, inavyostahili. What altar? Ni nini ambacho kimekufunga ambao utasikia sauti ya malaika wa kwanza anasema muogope Mungu na mpe nini? Utukufu, mwenye ameumba nchi na vyote vilivyomo. Mungu anatuita asubuhi ya leo turudi katika madhabahu. Turudi katika nini? Katika madhabahu. Kumbuka wana wa Israeli, ukisoma kitabu ya Deuteronomy chapter 6, hatutasoma saa hii. Wana wa Israeli walipotanga mbali machoni pa nani? Pa Mungu. Mungu aliwapitisha katika desert. Wakati they went through the desert, akawaletea njaa, wakaumia katika njaa, wakateseka. Mungu akawapa nini? Maana wakati aliona wanaumia. Hata sisi katika hali ya Ukristo kuna vitu ambavyo Mungu anaalau ipitie katika maisha yetu ili tukumbushe juu ya nini? Juu ya Mungu. Turudi katika nini? Katika madhabahu. Mungu alipopitisha wana wa Israeli katika njaa, wakateseka, wakaumia, kuwakumbusha nini? Kifo cha Yesu katika nini? Katika msalaba. Hata sisi tulisoma tukasoma day 1 ilikuwa inasema where are you? Day 2 ilikuwa inasema cadence of life. 3 ilikuwa inasema consecration and commemoration.
Ya tatu ilikuwa inasema early risers. Ya 5 ilikuwa inasema prayer warriors. Na ya sita ilikuwa inasema a worshiping church. Ya ingine ilikuwa inasema worship the three angels message. Na ingine inasema completeness to finish the work of who? The work of God. Na wakati Yohana anapokuwa katika kisinga cha Patmos, kumaanisha alikuwa katika mahali imefanya nini? Amejitenga. Malaika wa Mungu akamwambia, fear God and give him glory. Tukiendelea verse 8, the second angel inasema aje? Yeah.
A second angel followed, sorry. A second angel followed and said,
The second angel followed and said,
Fallen, fallen is Babylon,
fallen, fallen is Babylon.
the great witch made all the nation drink the maddening wine of her adulteries.
Amen. Aha. Katika nyakati ambazo tunamoishi, wacha Mungu atusaidie kila mmoja wetu tuweze kuelewa ni nyakati gani ambao tunaishi. Dunia imekuwa Babuloni, machafuko yamejaa, watoto wametenda dhambi, watoto wetu dhambi imefanya nini? Imewakiti. Sisi wote tumetanga mbali na nini? Na ufalme wa Mungu. Unapoangalia dunia jinsi inavyoenda, kumaanisha kurudi kwa mwana wa Daudi kumefanya nini? Kumekaribia. Ndugu yangu na dada zangu, tunapoenda kumaliza juma la maombi, jioji katika moyo wako, ni madhabahu gani ambao umejenga ambao yatakutenga mbali na ufalme wa nini? Wa Mungu. Tukiendelea verse 9.
A third angel followed them and said in a loud voice,
A third angel followed and said in a loud voice,
If anyone worship the beast and his image,
if the anyone worship the beast and his image,
and receive his mark on the forehead or on the hand,
and receive his mark on their forehead or on their hand,
he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath.
he too. Aha. The first angel inasema fear God and give him glory. The second inasema Babylon, Babylon, the great city has fallen. Kwa nini Mungu anatuita? Na third angel inasema wale ambao watawekwa mark ama watatii the beast watafanya nini? Watakuwa tormented with fire ya nini? Ya sulfur. You will not have rest during the day, during the night. Hawa ni akina nani ambao watachomeka? Ni wale ambao wamekataa kutii nini? Kusikia sauti ya Mungu. Ni wale ambao wamemkana nini? Mungu. Ni wale ambao hawafuati sheria za nani? Za Mungu. Ni wale ambao who don't keep the Sabbath of God. Ni wale ambao they are not true worshipers in their families and in the church of God. We have been called to come back to the altar ili tusiweze kuchomeka kukuwa na eternal death. A place tutachomeka bila kukuwa na nini? Na amani. Ndio maana sauti imekuja katika hii quarter ikisema nini? Mimi na wewe tujioji, turudi katika nini? Katika madhabahu. Day one ilikuwa inasema where are you? Wakati Mungu anauliza Adam, tunaporudi katika madhabahu na kupeleka the three angels message, lazima tujue tuko wapi. Wewe uko wapi katika kanisa la Mungu? Katika mienendo yako wewe uko wapi? Ona Mungu anapotafuta Adam, Genesis 3:9, anapowauliza mko wapi, kumaanisha Mungu hakuwa anajua Adam walikuwa wapi. Alikuwa anajua vyema Adam wametenda kinyume na mapenzi ya nini? Ya Mungu. Alafu anawauliza uko wapi? Na wewe kama Mkristo, Mungu anakuuliza where are you? Katika hali ya Kristo, katika maisha ya Ukristo uko wapi? Uko mahali Mungu alikuita. Tukiambiwa rudi katika madhabahu, kumaanisha tulikuwa katika madhabahu, lakini tumefanya nini? Tumetoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Mungu anasema rudi Madhabahu. Wewe Mkristo uko wapi? Unaona Adamu wanatoa excuse, anasema ni huyu mwanamke. Wewe wakati Mungu anakutafuta huwa anakupata, ama tunapatikana katika dhambi, tunapatikana katika usinifu, tunapatikana katika usherati, tunapatikana katika kila aina ya machukizo. Tumekunywa vileo vya yule mwanamke ambao ni mwanamke wa nini? Wa Babuloni. Na Biblia inaposema mwanamke inamaanisha kanisa. Tunaitwa, tunaambiwa kanisa ambayo ni teule, Seventh Day Adventist. Mungu anafanya nini? Anatuita, anasema rudini katika madhabahu. Sisi tutatoa excuses kama Adam tukisema ni huyu mume wangu, ni huyu mtoto wangu, ni huyu mwanamke, ni watu wa kanisa, ni elder wa kanisa, ni huyu mama wa kanisa. Ni nini kweli hasa inakufanya usifanyie Mungu kazi ama usiwe mahali ambapo Mungu amekuweka wakifu umfanyie kazi? Why are we giving God excuses? Why are we giving our Lord excuses? Na yeye anatujua. We are giving fake excuses. Kumaanisha nini? Tunapoitwa na Mungu many at a times tunakuwa na vikwazo. Unaanza kusema ni hii na hii. Adamu anasema ni hii, Eve. Eve anasema ni nini? Ni nyoka. Wewe uko wapi? Kuna time malaika wa Mungu wanatutafuta, wanafanya tuko wapi? Tuko kwa dhambi. Mkristo anapookoka, malaika wa Mungu huwa anapewa, malaika wa Mungu wanafanya nini? Wanamuongoza katika kila hatua, kila safari, kila hatua tunapoenda, malaika wa Mungu anafanya nini? Wanatuongoza. Lakini malaika anakufuata, anaenda anasema huyu ni Madam Priscilla. Tunaenda, tunaenda, ninaingia katika nini? Katika dhambi. Ninapoingia katika dhambi, malaika wa Mungu anafanya nini? Wananiachilia. Na ukishaachiliwa na malaika wa Mungu, unaingia katika huu mwili wa mauti. Biblia inasema ni nani ambaye ataniokoa kutoka huu mwili wa mauti? Mwili wa mauti ndio umefanya nini? Tunafanya dhambi. Mwili wa mauti ndio unatufanya tusipatikane mahali Mungu amefanya nini? Ametuacha. Kumbuka Musa anapopewa the Ten Commandments, Mount wapi? Mount Sinai. Ukisoma Exodus uanzie verse 19 kuelekea chini, anapopewa the Ten Commandments, Musa anapokuja kwa wana wa Israeli aliwapata mahali aliwaacha? Hakuwapata kamwe. Aliwapata wametengeneza nini? Idols. Wanafanya nini? Wana worship idols. Na sisi ni mara ngapi katika familia zetu, katika biashara zetu, at your workplace, are you where Mungu alikuacha? Huko mahali pale Mungu alifanya nini? Alikuacha. Mara nyingi tumejenga altars ambazo zinatuzuia tusifanye kazi ya Mungu. Tunatoa excuses. Come back to the altar. Rudi katika nini? Katika madhabahu. Rudini katika madhabahu ya nani? Ya Mungu. Maana moto inafanya nini? Inatungojea. The eternal death. Itakuwa ni aibu sana, dada yangu na ndugu yangu, ukae katika hii kiti miaka yote. Biblia inasema Mungu saa hii anafanya nini? Anatuhurumia. Anasema wanangu, rudi katika madhabahu. Je, umewahi jiuliza siku mwana wa Daudi atasimama kama jaji mkuu, mlango wa rehema itakuwa imefanya nini? Imefungwa. Wakati itakuwa imefanya nini? Imetimia. Je, utasimama jina lako litakapoitwa? Utasema fulani alinifanya sikukaa katika miguuni pa Yesu. Tazamia Yesu katika msalaba. Tazamia huyu Mungu, mwambie Mungu, nataka siku utakaporudi nami nipatikane mahali pale, nisema hakika huyu Mungu ndiyo Mungu nilikuwa nafanya nini? Ndio nilikuwa ninaongojea. Mungu anatuambia we should purify ourselves. Na welcoming, coming back to the altar, we should consecrate and have Commemoration with God. Lazima ukumbuke ni wapi ambapo ulifanya nini, uliangukia. Ninapokumbuka niliangukia katika hii mambo, kwa nini nisijenge altar na nianze mwanzo mpya na nani? Na Yesu. Sisi tuliangukia wapi? Wewe na mimi umeangukia wapi? Kumbuka Abraham anapoacha mji wa nini? Wa Haran, alafu anaenda na descendants to the land of Canaan. Ukisoma Genesis chapter 12 verse 7. Kwa nini Abraham anajenga altar mahali pale anapoitwa kutoka Haran, anaenda na mali yake yote na familia yake mpaka mji wa nini? Wa Canaan. Na angalia Adamu anapoitwa, Abraham anapoitwa na Mungu hakukana. Kwa sababu gani? Hakuwa na dhambi, hakuwa na lawama, alikuwa God fearing man. He was ready to work for God. Genesis chapter 12 verse 7.
The Bible says, the Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land. So he built an altar there to the Lord who had appeared to him.
Aha. After Abraham ametoka Haran, ameenda na familia yake yote, anafika mahali Canaan. Mahali Canaan ni Mungu alikuwa amefanya nini? Amemtuma. Anajenga nini? Anajenga madhabahu ya kumkumbusha juu ya Mungu ambaye amefanya nini? Amemuita. Ukiangalia pia Genesis 26 verse 24 and 25. Tunaangalia God appeared to Isaac. Wakati Mungu anamuonekania Isaac, ni nini inafanyika? Mahali pale Mungu anamfanyia nini?
The Bible says, that night the Lord appeared to him and said, I am the God of your father Abraham. Do not be afraid, for I am with you. I will bless you and I will increase the number of your descendants for the sake of my servant Abraham.
Aha.
Isaac built an altar there and called on the name of the Lord. There he pitched his tent, and there his servants dug a well.
Aha. Haya, after Isaac ameitwa na nani? Na Mungu. Mungu anaita Isaac kwa sababu ya alikuwa anampenda baba yake nani? Abrahamu. Anamuita, anamwambia I will bless you and increase the number of your descendants for the sake of my servant Abraham. Ni nini Isaac anafanya? Anajenga altar ya kumkumbusha nini? Mahali Mungu amemtoa na mahali Mungu amefanya nini? Amemufikisha. Pia tutasoma, andika, utaenda kujisomea Genesis 35 verse 2 to 3 inasema about Jacob. Jacob tells his household to get rid of all foreign gods you have with you and purify yourself and change your clothes and come, let us go to Bethel, where I will build an altar to God who answered my prayer in the times of distress. Sisi ni mara ngapi Mungu ametujibu maombi in time of our distress? Tunajenga altar. Eh? Do we talk to God? Do we remember what God has done unto us? Ama tunafanya nini? Tunasahau. Jakobo anaambia familia yake, purify yourself na acha miungu yote ambao mumefanya nini? Mumeshikilia. Purify yourself and change your clothes. Hata sisi tumeitwa, we have to purify ourselves. We have to change our clothes. We have to be where God has ordained us to be as Seventh-day Adventists. We have been called by God and we have been chosen. Are we where God told us to be? Ukisoma First Chronicles 23:20, morning and evening prayer, stand in the morning and praise the Lord, and likewise at evening. Hawa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wamejua mbele kuna shida, mbele kuna mateso. They could pray in the evening, in the morning and in the evening. Walikuwa wanajiweka wakifu machoni pa nani? Pa Mungu. God's people were to begin and end each day They were never to take his saving grace for granted. We have been called, don't take the saving grace of God for granted. Uliokolewa kwa neema. Don't take it for granted. It took Christ, the pain that he went through at the cross of Calvary because of your life. The pain. Alichomwa mkuki, akatemewa mate, akateseka kwa ajili yako. Don't take that grace for granted. Don't, my brothers and sisters. If you want to come back to the altar, don't take the grace of God for granted. We have been called as a church. Come back to the altar. We need God's power to protect us from outward threats. Tunahitaji nguvu za nani? Za Mungu, ili ziweze kutuepusha from outward threats. We need God. We need the grace of God for us to move to God, to move closer to God. Tunahitaji nini? Neema. Bila neema, bila Roho Mtakatifu hatutaweza katika hii nini? Katika safari. Na ninataka kila mtu aombe Mungu atusaidie tuweze kuelewa nyakati ambazo tunaishi. May God help us that we may number our days. Bila hiyo hatutafanya nini? Hatutaweza. Na ni nini itafanya Mungu arudi kwetu? Wakati tulikuwa katika madhabahu, Mungu alikuwa pamoja nasi. Na tunapotanga kutokana na uso wa Mungu, anafanya nini? Anatuachilia. Anasema wacha dunia ifanye nini? Ikuangamize. Tunateswa na dunia mpaka mwishowe. Ni nini inatufanya tunarudi katika madhabahu? Na nini inafanya Mungu anarudi? Ukisoma kitabu cha First Kings 18:30, Mungu anaambia wana wa Israeli wakati walikuwa wanaongozwa na Ahab na Jezebel ambao walikuwa waovu, walikuwa wenye dhambi. Mungu akaleta njaa katika mji ule, akaleta njaa kubwa, watu wakafanya nini? Wakateseka. Ngamia za King Ahab ambaye alikuwa mtu mwenye dhambi wakafanya nini? Wakateseka. Hapa anasema tuende angalau tutafute chakula ya nini? Ya hao ngamia. Ni hao watu walikuwa na njaa ya gani? Drought inapokuja hautaona green vegetation. Kwa nini? Mahali kila kitu inafanya nini? Inachomeka. Now what does this relate to our lives? Inamaanisha nini? Mungu anapotuma Elijah aende kuona nani? King Ahab. When the Israelites walikuwa na nini? Hii ilikuwa spiritual drought. Sisi ni mara ngapi tumekuwa na spiritual drought that we need to come back to the altar? Wana wa Israeli wakati waligundua walikuwa na spiritual drought, wakaungama dhambi zao, Mungu aliweza kuwarudisha katika nini? Katika madhabahu. Na wakati nimeanza ninasema we have to realize our sins. Lazima tukubali sisi ni wenye dhambi na tuombe Mungu atuonyeshe nini? Dhambi zetu. Tuungame dhambi zetu ili tuweze kurudi kwa nini? Katika madhabahu. Mungu atuondolee the spiritual drought in our hearts. Atuondolee katika spiritual drought. Atupee Roho Mtakatifu ndani yetu. Tulikuwa na spiritual drought kumaanisha huyu mtu ametanga mbali na ufalme wa nani? Wa Mungu. Ametanga kabisa na ufalme wa Mungu kwa njia zozote zile. Kila mtu unajua ni mahali gani umetanga mbali na uso wa nani? Wa Mungu. Ni wapi? Biblia inasema for us to come back to the altar we have to be early risers. Early risers ni watu ambao wanaamuka mapema wakimuita nani? Mungu. Sisi ni mara ngapi katika familia tunaomba? Kila mtu anaamuka, mama anaamuka anarusha blanketi, mama anafuata anarusha blanketi, watoto wanasikia wazazi wameamuka, wanafanya nini? Wanaamuka. Hatukumbuki ni nini tunakumbana nayo katika siku yetu. Kwa nini kama Wakristo ambayo Safari sisi tumefifia, sisi tunaamuka tu kama watu wa kawaida. Bora Mungu amekufikisha asubuhi, unajua hata siku utamaliza nini salama. And for us to be good early risers, we must be Bible based communion with God. We should be Bible based. Sisi tukue watu ambao wanasoma nini? Biblia, wasomaji. Ukitaka amani katika hii safari, soma neno la nani? La Mungu. Siku isiishe watu wanafunga Biblia mpaka siku ya nini? Siku ya Sabato. Kama wewe ni Mkristo ambao umerudi katika madhabahu, mujue kwa kusoma neno la nani? La Mungu. Kama mke wako ukweli amerudi katika madhabahu ya Mungu, lazima akuwe msomaji nini? Biblia. Kama mume wako amerudi katika madhabahu ya Mungu, anasoma nini? Neno la Mungu. Kama hatusomi neno la Mungu, hatutakuwa na good communion with God. With God. We should read the word of God for us to stand in God's presence. Na Mungu anasema tunapokuwa katika hii safari, hata Yesu wakati alikuwa ulimwengu alikuwa anakumbana na nini? Na majaribu. Hata sisi kama Wakristo tunaporudi katika madhabahu ya Yesu, tumeanza vita na nani? Na Ibilisi. Tunapoanza vita na Ibilisi, unapata vita kutoka kwa watu wa familia, vita kutoka kwa majirani, vita kutoka kwa workmates. Biblia inasema aje? Tunapokumbana na hiyo vita, tunafaa kutoroka Mungu ama tunafaa kusimama katika miguuni pa nani? Pa Mungu. Naomba mtu asome Exodus 14:14. Mungu anaambia aje wana wa Israeli? Exodus chapter 14 verse 14, wakati wanakumbana na majaribu katika safari.
Exodus 14 verse 14 inasema, sorry. Inasema nianzie 13.
Exodus chapter 14 verse 14.
Okay, nianzie 13 inasema Moses answered the people, "Do not be afraid.
Musiogope.
Stand firm and you will see the deliverance the Lord will bring to you today. The Egyptians you see today will never see again.
Yes.
The Lord will fight for you. You need only to be still."
The Lord will fight for you. What you only need is to stand still. The Lord will fight for you. Do not fear. The Egyptians that you are seeing today, hamtawaona tena. Majaribu ambayo tunapitia katika ulimwengu wa dhambi hatutayaona tena. Vita ambavyo tunavyovipitia hatutaviona tena. Na tutawezaje overcome hii threats of the world? If we only stand still and keep the faith of Jesus, we will overcome. Wana wa Israeli waliambiwa don't fear. Waliambiwa msiogope, msiogope the Egyptians, maana hamtafanya nini? Hamtawaona tena. Unapokuwa Mkristo haimaanishi hatupitii katika shida, hatupitii katika majanga. Tunapigwa vita. Hata unaweza pigwa vita na watu ambao unafanya nini? Unaamini. Watu wanaweza kukupiga vita, brothers and in-laws, parents, nini? Tunapigwa vita. We are at rest from every side, but we are not crushed. Hatuwezi nini? Kuwa crushed. Kwa nini tunaogopa safari ya mbinguni? Na Mungu ametuhakikishia, anasema don't fear, don't fear. Stand still. God will fight for you. Psalms chapter 46 verse 10. Mungu anasema aje, anaambia Daudi. Psalms chapter 46 verse 10.
Psalms chapter 46 verse 10 inasema, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth."
Amen. Aha. Mungu anaambia Daudi, anasema be still and know that I am God. I'll be exalted in heaven and in the earth. Mungu anasema stand still. Tusiogope vita. Anasema stand still and know that I am God. Simama Miungu mingine, kumaanisha tunafanya nini? Tunaangamia. Mungu atatupigania ikiwa tutasimama miguuni pa nani? Pa Yesu. Stand still and know that I am God. Stand still. Mahali hapo umefika katika madhabahu, usifanye nini? Tusipanduke mahali pale, maana Mungu atafanya nini? Atatupigania. Mungu atatupigania. Mungu atatutoa mahali ambapo tumefanya nini? Tumetanga mbali naye. Wana wa Mungu, mnakumbuka kwamba dunia imefika ukingoni. Mnapoangalia kanisa ya Woli, watu wengi wako hapo ni Seventh Day Adventist. Nani anakubaliana nami? Nani ana relative? Yeye alikuwa Muadventist. Huko Muadventist kwa kuzaliwa, ulipokuwa katika tumbo la mama alikuwa anakuja nawe cradle roll ukiwa 0 to 2 years. Imagine, mama alikuleta kanisani, ulikuwa ndani ya tumbo, kuna mwalimu alikuwa anakuelekeza. Ukatoka hapo ukaenda primary, ukaenda kindergarten, umeenda cornerstone, umeenda real time, umeenda zote, umeenda youth na umeenda adult class. Yaani umejua sheria za Mungu na umejua keep the Sabbath. Inasema ni wangapi ambao wataweza kusimama? They are those who keep the Sabbath and keep the commandments of God. Kwa nini mafunzo mengine yanafanya nini? Yanakulewesha. Kwa nini unakunywa kutoka kikombe cha mnyama kuja huyu mwanamke katika mji wa nini? Wa Babuloni. Kwa nini tunakunywa vileo? Kwa nini tumekubali, tumemkataa huyu Yesu ambaye anatuambia stand still, I will fight for you? Tunaenda kutafuta miungu mingine ambaye haifanyi nini? Haitusaidii. Kwa nini mnasema Sabato haina Roho Mtakatifu? Ni ukweli eh? Kwa nini Mungu hawezi tujaza na Roho Mtakatifu? Mnasema sisi ati wewe ni Mwadventist kwa kuzaliwa, ulianza huko na huko hapo. Kama hatusomi hii Biblia, mafunzo mengine yatatufanya nini? Tutaiharibu. Tunasema, tunasikia, tunasoma vazi moja kwa Biblia, alafu tunafanya nini? Tuna misinterpret hiyo verse, tunatoka katika mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Mungu anatuita, anasema rudini katika nini? Katika madhabahu. Kwa nini wana Adventist tunaanguka, tunatoka, tunaenda katika madhehebu mengine? Maana hatufanyi nini? Hatusomi Biblia. Mtu anakuuliza wewe ni Mwadventist, what do you believe? Unaamini nini? Na hauna kitu ya kusema. Tuseme ni mtu wa kanisa ingine amekuja akasema fungua Biblia na mimi nifungue Biblia. Kweli kama hatusomi neno la Mungu, ni nini utamjibu? Na Mungu anasema be ready to answer every question. We are we ready? Tutajibu. Sisi tumo kanisani tu maana watu wanakuja, lakini hatujajua ni nani ambaye amefanya nini, ametuita. Hatujui ni nani amefanya nini, ametuita. If we want to come back to the altar, we have to have family worship. Family worship. Familia ndio kiini cha nini? Cha kanisa. We have to have family worship. Ukisoma katika kitabu ya Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9, the Bible says
Deuteronomy chapter 6, 6 what?
6, 4 to 9.
4 to 9. Inasema, "Hear, O Israel, the Lord your God, the Lord our God,
Hear, O Israel, the Lord your God, the Lord our God, the Lord is one.
the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart
Love the Lord your God with all your heart,
and with all your soul and with all your strength.
with all your soul, with all your strength.
These commandments that I give you today are to be upon your hearts.
These commandments Are to be upon your heart.
Impress them on your children.
Impress them on your children.
Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Tie them as a symbol on your hand and bind them on your forehead. Write them on the door frames of your houses and on your gates.
Yes. Haya, amen. Haya, Mungu anaambia wana wa Israeli, sikiza wana wa Israeli. Mungu ananena nasi, anasema sikiza wana Adventist wa kanisa ya nini? Kericho Main Prison. Anasema the Lord our God is one. Nimewapa sheria hizi, shifunge shingoni mwenu. Funza watoto wenu mnapotembea, funza watoto wenu mnapoketi, na funza watoto wenu mnapofanya nini? Mnapolala. Ziandike sheria zangu katika milangoni mwenu. Sisi kama Waadventist tuko na wakati wa kufunza watoto wetu. Kama hakika hatuna wakati wa kuattend juma la maombi kanisa, tutafanya kanisa katika manyumbani mwetu. Tumependa vitu vya ulimwengu, dunia, tumelewa na nini? Na dunia. Macho yetu imefanya nini? Imepofushwa, wala masikio yetu hatufanye nini? Hatusikii, imezibwa. Tunaposikia neno la Mungu tunasikia tu na tunasema kweli, yule mama alifanya nini? Alihubiri. Je, umebadilika? Umerudi katika madhabahu? Umerudi katika mahali Mungu alifanya nini? Alikuacha. Anaambia Mungu anasema impress this to your children. Funzeni watoto wenu mnapotembea, mnapoketi na mnapolala. Sisi tunafunza watoto wetu sheria za Mungu. Watoto wetu watajuaje sheria za Mungu kama hatuwafunzi, kama hatufanyi mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukisoma kitabu ya Psalms 95 verse 8. Psalms chapter 95 verse 7 to 8.
Biblia inasema, for he is our God
For he is our God,
and we are the people of his pasture,
we are the people of his pasture,
the flock under his care.
the flock under his care.
Today, if you hear his voice,
Today, if you hear his voice,
do not harden your heart as you did at Meribah,
do not harden your voice,
as you did that day at Massah in the desert.
as you did that day at Massah in the desert.
In the desert.
God is calling us back to the altar, and worship should start from our families. God is our shepherd. Kama hatufuati mienendo ya Mungu, kama hakuna worship katika familia zetu, kumaanisha hata hili kanisa la Mungu litafanya nini? Litaanguka. Kwa nini tusifunze watoto wetu sheria za Mungu? Badala ya kufunza watoto wetu sheria za Mungu, tunawafunza machafuko ya nini? Ya hii ulimwengu. Na tulisoma, tumegundua hata kila mtu katika kanisa tunapenda nini? Sultana. Tunapenda sana. Tunapenda. Na tukianza tulisema lazima tu fast. Pray and fast in our family worship. Lazima tufanye fasting. Kwa nini siku moja usiseme watoto mnapenda sana Sultana, lakini kwa ajili ya Mungu tunataka tuchukue huu wakati tuombe nani? Tuombe Mungu. Ukiuliza kila mama hapa, kila mzee atakwambia Sultana vile inaanza na vile inavyoelekea kufanya nini? Kuisha. Lakini nikikusimamisha mtu mzima nikwambie, where do we get the 10 commandments of God? Where? Which Bible? Tunapata wapi the 10 commandments of God? Mtu mzima kabisa hujui, hata ukisimamishwa useme sema the 10 commandments of God, na wewe ni Mkristo ambao umekaa Sabato, umetulia, haujui hata sheria za Mungu. Je, utafunza nini watoto wako? Haujui sheria, haujui mahali zinapatikana, haujui kabisa. Hata wengine hata hajui The books of the Old Testament na the New Testament. Ni mzima, ni Mkristo, lakini wewe ni baby Christian. Kwa nini ukae kanisa ukikunywa maziwa miaka yote? Kwa nini tusirudi katika nini? Madhabahu, tukomae katika nini? Katika Ukristo. Inasema only that 4% of family worship, only that 4% who engage in regular worship. Regular worship in the morning and in the evening. Tunaomba asubuhi, tunaanza na Mungu na tunamaliza na nani? Na Mungu. Alafu 52% have any personal devotion at all, kulingana na analysis. 52% at all hawana any personal devotion in our families. Mungu anatuita leo turudi katika nini? Katika madhabahu. Anasema fathers and mothers should often lift up their hearts to God. Fathers and mothers, lift your hearts to who? To God. Lift your hearts to God. Let the father be the priest of the household. Let the father be the priest of the household. Let the father lay the altar of God in our families. Then it says, let the children and the mother unite in prayer. Kama wazee, Mungu ametuita, anasema let the father be the priest of the family. Unawezaje kuwa priest of family? We should lead our family to family worship. Tunafaa tufunze watoto wetu mpaka waelewe umuhimu wa nini? Wa maombi. Mama aelewe umuhimu wa maombi, asione kana kwamba unafanya nini? Unamsukumia. Kama hujamkubali Yesu Kristo, hautakubali maombi katika familia. Utakuwa unaona kama time inakuwa nini? Inakuwa wasted. Utakuwa unaona kama yani ni kama unasukumiwa, unasema tu wacha tuende juu mzee ni head ya familia amefanya nini? Amesema. Na inasema children and mothers should unite in prayer. Baba akuwe priest, let the fathers lay the foundation and build the altar of God in our families. Kila mzee jiulize, umepewa watoto, umepewa mke, unawaelekeza, umejenga altar katika familia yako. Do you unite in prayers? Do you worship God in the morning and in the evening? Regular worship in the morning and the evening. Do we have prayers in our families? That means if we don't have prayers in the families, then the church imekuwa nini? Imekuwa Babylon. Tumekunywa kutoka kikombe cha yule nini? Mwanamke. Tuanze mwamuko mpya. We are called to service. Come back to the altar. Rudi katika nini? Katika madhabahu. Rudi katika nini? Katika madhabahu. Aha. And if you want to come back to the altar, don't lose your mind. Don't lose your mind. Where is the mind? Love the Lord your God with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And lean not on your own understanding. Where is the mind? Mind iko hapa. Iko wapi mind? This is the mind. Mind iko hapa kwa kichwa. Na what happens to a human life? From the mind we get life, from the mind we get death. Chenye tunafikiria inaanza kutoka kwa mind. Kumaanisha nini? Kama mtu katika familia, we keep our mind focused on the news. Kuna yule mwanaume hawezi kaa bila news, hata unaweza ua watoto. Yaani mind yako iko wapi? Yaani news ndio unafanya nini? Unaabudu. Yaani kumaanisha kwa news utakuwa unaona nini? Mama anang'oa mtoto nini? Macho. Unaona mzee ameua nini? Watoto wake wawili.
Machafuko peke yake. Unapoangalia machafuko utaona hawa si binadamu wa nini? Wa kawaida. Wanaotenda hizo vitu ni binadamu wa kawaida. They are insane in their hearts. In their brain heart they are mad. Na inamaanisha nini? Our mind is our brain heart. Our brain heart. Si heart hii iko hapa. Kazi ya hii heart ni kufanya nini? Kupump blood kwa mwili na kutoka. Lakini the Bible inamaanisha nini? The brain heart. Hii mind yako ni maneno gani umeweka? What is in the mind, the mouth speaketh. Chenye uko nacho hapa kwa akili yako ndio unafanya nini? Unatamka. Mkristo utamjua kwa maneno anayotoa katika kinywani mwake. Mkristo anapokuja katika nyumba yako anasema hodi, karibu, unamwambia tuombe. Mnapomaliza kuomba, maneno anayosema katika familia yako utajua kweli huyu si nini, si Mkristo. Huyu mtu amekuja hapa si Mkristo. Maana yale maneno unaongea ndiyo yako katika akili yako. Do not lose your mind. Proverbs chapter 4 verse 23 inasema aje?
Proverbs chapter 4,
Verse 23.
verse 23 says, above all else,
Above all else,
guard your heart, for it is the wellspring of life.
guard your heart, for it is the wellspring of your life. Guard your heart. The heart is this brain mind. Guard your heart. Mkristo ambaye amerudi katika madhabahu, your mind should be focused on Jesus Christ. Your mind should be focused on things of God. What you speak from your mouth, it reflects the character of God. Kama tunataka kurudi katika madhabahu, don't lose your mind. Weka mind yako iwe katika msingi wa nani? Wa Yesu. Iwe katika msingi wa Yesu Kristo. Jeremiah 17 verse 9 to 10 inasema aje?
18,
Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10.
chapter 17 says, 9 to 10 says, the heart is deceitful above all things
The heart is deceitful above all things and beyond cure.
and beyond cure. Who can understand it?
Who can understand it?
I, the Lord, search the heart
I, the Lord, search the heart and examine the mind,
and examines the mind, to reward a man according to his conduct,
to reward the man according to his own conduct,
according to what his deeds deserve.
according to what his deeds deserve. Nani anajua moyo wa binadamu? Your thoughts, Mungu anajua kutoka kwa nini? Kutoka mbali. He knows our thoughts. He understands them. Ni nani anajua moyo wa binadamu? Ndio maana sisi kama wamama tunapenda sana mtu hata avae nguo anakaa vibaya, unamwambia yeye, haki leo madam uko smart, yaani you look wonderful. Ni nini? Nani anajua moyo wako? Unasema hivyo ukimaanisha hayuko nini? Mkisonga kando mnasema yeye ataangalia kweli akai nini? Akai smart. Ni nini inatufanya? Ni huu moyo nini? Mdanganyifu. Moyo mdanganyifu ndio unafanya nini? Unachukia mtu. Moyo mdanganyifu ndio unafanya tusifanye kazi ya Mungu jinsi inavyofanya nini? Inavyostahili. Ni nini tumeweka katika mind yetu? Dhambi inaanza kutoka kwa mind. Virtues and vices inaanza kutoka kwa nini? Kwa mind. So we should feed our mind on the things of who? Of God. Feed your mind. Chenye unaweka katika moyo wako ndicho unachofanya nini? Unachotoa. Yale maneno ambayo umeweka katika akili yako. Luke chapter 6 verse 45. Luke chapter 6 verse 45.
Luke chapter 6, verse 45 says, The good man brings good things out of the good store up in his heart. And the evil man brings evil things out of the evil store up in his heart. For out of the overflow of his heart, his mouth speaks.
Amen. Biblia zingine zinasema what is in the heart, the mouth speaketh. If you store up evil in your mind, ndio utafanya nini? Utaproduce. But if we keep our mind on the things of God, that means we produce good fruit. Ukianza ilikuwa inasema a good tree utaijua kwa nini? Kwa matunda yake. Huwezi panda mpera uvune nini? Oranges. What you plant ni nini? What you talk is what you think. You think. What is in the heart, the mouth speaketh. Tulipoanza juma tumesoma ya kuwa tusipokuwa katika misingi ya nani? Ya Yesu. Tusiposimama katika miguuni pa nani? Pa Mungu. Tusipoweka our mind focused on Jesus, hatutaweza kurudi katika nini? Katika madhabahu. Lazima everything in our lives, our thinking, our reasoning, our plans. Na inasema in every decision that you make in your life, invite who? God. Every decision that you make. Usimake decision bila nani? Bila Mungu. Don't make any decision without God. Every step that you make. Kumaanisha nini? Even as a youth, kuna youths katika kanisa letu. Kabla hujamake hatua yoyote, kabla hujasonga kutoka mlango wa nyumba yenu, invite God, invite God. Ama kama unataka kujiepusha, soma Zaburi 139. Uambie Mungu, have I made the right decision? Ambia Mungu, unanijua vyema. Wajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Wajua fikra zangu, wajua maneno ambayo ninayoyanena kutoka wapi? Kinywani mwangu. Hakuna mahali utajificha kutoka uso kwa Mungu. Vijana, unaweza danganya mzazi na vitu ambavyo unaenda kufanya haiandamani na nini? Na matarajio ya Mungu. Ask yourself, je, Mungu akikuja atanipata mahali hapa? Atafanya nini? Atasema nini? Mungu atasema nini wakati anapokupata katika mahali huko? Make the right decision. Usimake decision na nini? Na huu mwili wetu wa nini? Wa mauti. Maana Mungu anatujua vyema. Ona Petero anapoambia Yesu, anamwambia mahali popote utakapokuwa nitakuwa pamoja na wewe, even to the point of death. Anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Mungu anamwambia Peter, utanikana mara ngapi? Mara tatu. Na tunapoendelea kusoma utapata mahali anasema aje? Peter anamwambia, mwanamke anajitokeza anamwambia Peter, anasema huyu mtu alikuwa pamoja na wao. Anasema mimi simjui huyu mtu. After some while mwingine anakuja anasema, ehe, huyu mtu ni mmoja wao. Anasema I'm not one of them. Na after 1 hour mtu anakuja anasema huyu ni alikuwa na hawa watu. Peter bado anafanya nini? Anamkana Yesu. Wakati Yesu anamwangalia macho kwa macho, anaona nini? Anaona Roho Mtakatifu. Anaenda nje anafanya nini? Analia. He wept bitterly. Alilia kabisa akijua amemkosea nini? Mungu. Na akakumbuka Mungu alikuwa amemwambia utanikana na nini? Mara tatu. Ni mara ngapi katika altar ambazo tumejenga tumemkana Mungu? Wewe kama Mkristo, ni nini unachokifanya ambao unafanya nini? Umemkana Mungu. Wakati tunapogundua tumemkana Mungu, huwa tunalia kama Petero. Tunalia, tunaweep bitterly, tukiomba Mungu afanye nini? Atusamehe. Atusamehe dhambi zetu. Na atupe uwiano mpya. May God give us a second touch.
May God renew a right spirit within us and may He create a new heart in our lives. Tunapoanza mwaka, tuanze mwaka tukiwa na nini? Na Yesu. Tukitembea na nani? Na Yesu. Tukimwamini nani? Yesu. Tukimwamini huyu Yesu ambaye amefanya nini? Ametuita. Huyu Yesu ambaye tunafanya nini? Tunamwamini. Wakati Yesu alikuwa anachagua, for you to be successful, to come back to the altar of God, you have to be a prayer warrior. A prayer warrior. A prayer warrior. Nani alikuwa prayer warrior katika Bible? Aha, Yesu pia alikuwa prayer warrior. Hata Ayubu alikuwa anaombea watoto wake akitaja jina moja hadi kwa nyingine. Kumaanisha hata sisi tuombee watoto wetu, wataje kwa majina, maana hujui kila ambacho wanakumbana nao. Ukisoma Lamentations chapter 2 verse 19, hatutasoma, inasema amuka kabla ya nini? Ya machweo. Lilia familia yako na ulilie watoto wako ambao wanakumbana na majaribu in every street. Ni nani ajui watoto wetu wanakumbana na majaribu in every street, in every corner, kila mahali wanapotangamana na wengine, Ibilisi anafanya nini? Anawaongoza. In every street they pass, wanakuwa nini? Wanakumbana na majaribu. Do we pray for our children? Amuka kabla ya nini? Ya machweo. Amuka usiku, lilia familia yako, lilia mume wako, lilia watoto wako, lilia watoto wako. Ukiendelea kusoma, utaenda kusoma nyumbani, maana hatutasoma zote ambazo tulisoma juma lizima. Luke chapter 6 verse 12 to 13 inasema wakati Mungu alikuwa anaenda kuchagua the 12 disciples, the 12 disciples. Yesu hakukuwa mwenye dhambi, hakufanya dhambi, alikuwa na right, si kama sisi. Yeye angechagua huyu anaweza fanya hii, huyu, huyu, huyu to represent the 12 tribes of Israel. Yeye alikuwa anajua huyu anaweza ongoza hii tribe vyema na huyu na huyu na huyu. Lakini Mungu anafanya nini? Anaomba usiku kucha. Anaomba Mungu amuongoze ili aweze kuchagua viongozi ambao wataweza kufanya kazi ya Mungu. Na anasema aje mwandishi katika juma la maombi? Anasema he chose the 12 unqualified sinners. The 12 unqualified sinners. Kumaanisha nini? Tunapochaguliwa kazi ya Mungu, we are not qualified. Tuombe Mungu atufanye nini? He may qualify us. Atubadilishe tuweze kufit katika ile kiatu, katika ile kazi ambao Mungu amekufanya nini? Amekuchagua. Na unapochaguliwa kazi ya Mungu, kama umekuwa ukiomba mara mbili, omba mara nne. Kama umekuwa ukiomba mara nne, ongeza ikuwe tano. Kama umekuwa ukiomba mara tano, enda 6. Maana nini? Umekalia nini? Moto. Umekalia moto. Tusipokaa all night prayer warriors, tutafanya nini? Tutaanguka. Na tunahimizwa asubuhi ya leo tuombee viongozi wetu. Kila mtu mahali umechaguliwa. Viongozi haimaanishi the first elders peke yao. Kila mtu ni kiongozi. Tuombeane sisi kwa sisi that God this year he may qualify us. He may qualify us. Na tuelewe huyu Mungu ametuita ni Mungu mgani na ametuita kwa lengo gani. Ndio maana unapata mtu ameitwa na Mungu, ameitwa na nani? Na Mungu. Unafanya nini? Uitiki. Ukisoma Isaya chapter 6 verse 8, wakati Isaya anaitwa anasema here I am, send me Lord. Anasema here I am, send me Lord. Kwa nini Isaya aliitikia? Aliungama dhambi zake. Kama sisi kuna madhabahu tumekwamilia, hata tukiitwa tuende kuspread the three angels message ambayo inasema fear God and give him glory, hatutafanya nini? Hatutaenda. Maana gani? Dhambi imekithiri mioyoni mwetu.
Nini? Dhambi. Lazima tujikane dhambi. Lazima tujikane dhambi zetu kama tunataka kuitwa na tuende kwa nani? Kwa Mungu. Lazima Mkristo ajikane dhambi zake ndio uweze kuitwa, alafu ufanye nini? Uitike. Tunaenda kusoma fungu la mwisho. Napenda tusome kitabu ya Ezekiel. Ezekiel chapter 18 verse 25. Ukianzia verse 25, Mungu anatuambia nini kama sisi Wakristo? Ni nini hasa tunafaa kufanya, kutekeleza ili tuweze kurudi katika nini? Katika madhabahu. Anasema nini?
Nasema hivi, yet you say the way of the Lord is not just.
Yet you say, the way of the Lord is not just.
Hear, O house of Israel,
Hear, O house of Israel,
is my way unjust?
is my way unjust?
Is it not your ways that are unjust?
Ehe, kuachia hapo kwanza. Mungu anatuuliza kama sisi wana wa Israeli, wana wa prison. Anasema, je, ni njia zangu mbaya ama ni njia zako zilizo mbaya? Ni njia gani? Ni njia yako iliyo mbaya ama ni njia ya Mungu iliyo nini? Iliyo mbaya. Ni nini tunafaa kufanya? Njia zetu ni mbaya, njia ama ni njia za Mungu ambazo zilizo mbaya? Is not your ways that are unjust. Si ni njia zetu ndio mbaya? Ehe, njia zetu ndio ziko mbaya, zimetutenga mbali na nini? Na utukufu wa Mungu. Verse 26.
If a righteous man turns from his righteousness and commits
If a righteous man turns from his righteousness and commits sin, he will die for it.
sin, he will die for it. Because of the sin he had committed, he will die.
Because of the sin he has committed, he will die.
But if a wicked man turns away from the wickedness
If a wicked man turns away from his wickedness
he has committed and does what is just and right,
and does what is just and right, he will save his life.
he will save his life.
God is calling us this morning that if a righteous man, unaporudi katika dhambi, ni ngumu kutoa huyo mtu kutokana kwa nini? Kwa dhambi. Maana ukimwambia fungua Ephesians 2:6 anafanya nini? Anajua. Ukimwambia Revelation hii 14:7 inasema hivi, anakuambia ninafanya nini? Ninajua. The wages of sin is death. Lakini Mungu anasema pia if unrighteous man, kama wewe ni mwenye dhambi, ukiacha dhambi zako zote urudi katika nini? Katika Mungu, atakufanya nini? Atakusamehe. But if a wicked man turns away from the wickedness he has committed and does what is just and right, he will save his life. Kama utaacha dhambi na urudi katika mizizi ya Yesu. Unrighteousness ni zile altars ambazo tumefanya nini? Tumejenga. Tukiziacha na turudi kwa Mungu, atafanya nini? We will save our life. Lakini kama tunakuamilia dhambi, tutapata nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Aha, 28. Because he considers all the offenses he has committed and turns away from them, he will surely live and he will not die. If you are unrighteous, mahali tumetanga mbali nawe, sisi wote ni wenye dhambi. If we turn to God and commit our sins to Him, He will forgive us. We will not die, but we will save our life. Tukisave our life, we will get eternal life. We will get eternal life. Yet the house of Israel says, the way of the Lord is not just. The way of the Lord is not just. Are my ways unjust, O house of Israel? Is it not your ways that are unjust? Mungu bado anaendelea kutuita. Anasema, wana prison, ni njia zangu mbaya ama ni njia zenu zilizo nini? Zilizo.
Mbaya. Rudini katika nini? Katika madhabahu. Kama umegundua njia zako ndio mbaya, rudi katika nini? Katika madhabahu. Na kama kweli unaona njia zako ni righteous before God, angalia usije ukafanya nini? Ukaanguka. Mungu anaambia wana wa Israeli, ukisoma hiyo 6 kuendelea, kuna verse anasema angalia msije mkafika mahali mkastarehe mkamsahau nani? Mungu. Kama wewe ni righteous, pia unafaa kuchunga mienendo yako na nani? Na Mungu. Usije ukafika mahali ukastarehe ukamsahau nani? Mungu. Tuangalie mienendo zetu. Anasema 30, therefore, O house of Israel, I'll judge you each one according to his ways, declares the sovereign Lord. Repent, turn away from all your offenses. Mungu anasema repent, turn away from all your offenses. Hajasema a few, anasema all, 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 all the altars. Turn away from them. Repent and turn away from all your offenses. Then sin will not be your downfall. Repent na dhambi haitatufanya nini? Haitatuangusha. Repent. 31 inasema rid yourself from all the offenses you have committed and get a new heart. Get rid of all your offenses. Then you'll get a new heart and a new spirit. Why will you die, O house of Israel? Kwa nini ukufe katika dhambi? Kwa nini tumekwamilia madhabahu? Kwa nini? Njia zetu ndio zilizo mbaya ama ni njia za Mungu? 32 anasema, for I take no pleasure in the death of anyone, declares the sovereign Lord. Repent and live. Repent and do what? And live. Hakuna option tumepewa. You either repent and live or avoid to repent, you perish. There is eternal death and eternal life. Na tumeambiwa, tumepewa privilege, you can choose. You can choose death ama you can choose life. As we finish this week of prayer, I pray that each and every one of us, when you go back to your houses, enda katika chumba chako cha nini? Cha siri. Omba Mungu, angalia mahali umetanga mbali na ufalme wa nani? Wa Mungu. Mwambie Mungu, nataka unirudishe katika nini? Katika madhabahu. Na family worship ni ya muhimu. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Anasema repent